Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 8, Mungu anamtokea Musa na kumwambia Musa, nimeona kilio cha wana wa Israeli mahali hapa, nami nimekuja kuwaokoa na mkono wa Farao, na niwapeleke kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Mungu, kwa nini usiwabariki Israeli hapa hapa Misri? Mungu anasema hapana, niwapeleke kwenye nchi. Kwa kuna mahusiano kati ya baraka za mtu na ardhi. Naongea na watu wa Mungu hapa. Naongea na watu wa Mungu hapa. Kuna ardhi inaweza kukufanikisha, kuna ardhi inaweza kukunyima kufanikiwa. Waliokuwepo wiki hii nikasema ardhi ni kama kiumbe. Ardhi ni roho kamili. Ardhi ina macho, ardhi ina mdomo, ardhi ina mikono. Haleluya. Ardhi ina nini? Ina masikio. Tukisoma kitabu cha Yeremia sura ile yake ya 22 mstari wa 29, Biblia inasema e nchi, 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 sikia. Manake nchi ina masikio, ardhi ina masikio, ina uwezo wa kusikia. Andika habari za mtu huyu kwamba hatafanikiwa. Kwa hiyo kuna mahusiano kati ya ardhi na mafanikio ya mtu. Kama umenielewa mpaka hapo sema amen.